Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kupitia Jicho la Serikali, sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia serikali kuonesha sehemu ambazo ziko hatarishi, sehemu ambazo zinahitaji huduma ya haraka zaidi. Tumefika hapa eneo la Tatedo, wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba, na tumekuja hapa kuona sehemu ambayo ni hatari sana, au hatari kwa sababu ni sehemu ya daraja ambalo limeharibika, na ni daraja ambalo magari makubwa yanapita, watoto wa shule wanapita hapa, magari mengine yanapita usiku, lakini kila siku zinavyozidi kusonga ndio daraja linavyozidi kulika, na ukiangalia chini udongo kila siku unatitia siku hadi siku, kitu ambacho kinaleta athari kubwa kutokana na hizi mvua zinazoendelea kunyesha. Wananchi wa hapa wanalalamika kwa sababu hawaelewi watafanya nini, kwa sababu ni eneo hatarishi, wenyewe wanaita eneo hatarishi kuliko sehemu nyingine yoyote. Basi tunataka kuzungumza na wananchi ambao kiukweli wanakereka na hili eneo ambalo sasa hivi ni takribani miezi miwili na kuendelea liko wazi. Ukiangalia magari yanapita, kama yale magari kama yale yanapita makubwa na yana uwezo ya kuingia hata hapa, na magari asubuhi, watoto wa shule wanaenda shule. Basi kuna tafrani kubwa sana ndani ya huu mtaa. Tutaenda kuzungumza na wananchi hapa, wataweza kutuelezea kero zao wanazokutana nazo.
Mimi naitwa Aisha Ramadhani. Ndio.
Tunataka sana utuelezee kuhusiana na hii eneo ambalo linaitwa sehemu la hatari.
Hii sehemu ni hatari kama unavyoona. Sehemu hii tunashindwa kuithamini kwa sababu gani? Serikali tunayo, lakini serikali kama serikali hawana kutizama hapa wajue tunaishi vipi wananchi wa hapa. Hii barabara hii imebomoka, lakini tuna diwani. Diwani huyu hatujui umuhimu wake, anafanya nini juu ya barabara ikiwa yeye ndo anapita katika hii barabara hii. Hili poromoko kama unavyoliona ni hatarishi, imeashiria mpaka ukuta huu wa hiki kiwanda unaporomoka unaingia mtoni. Kuna watoto wakipita wa shule, nafikiri unaona hii hali. Hii hali ni hatarishi. Vinginevyo ni kwamba tunataka kuuliza swali. Diwani, wajibu wa diwani atizame miundombinu ya barabara anapopita yeye ajue anapita sehemu sahihi. Sasa diwani kama diwani unapita sehemu kama hii unaiona mbovu, alafu pia unaendelea kupita hivyo. Je, diwani wajibu wako ni nini? Kwa sababu diwani kama diwani tunahitaji diwani tuone mfano kama madiwani wengine wanavyofanya kazi. Diwani kama diwani ushirikiano hii barabara hatumuoni aonyeshi ushirikiano. Kuna vijana huwa wanajitolea, mashimo yalikuwa makubwa kweli kweli, wakawa wanaziba haya mashimo kwa kutumia michanga, wanakokota, wanaweka kiroba, alafu pia wanatokea vijana watu wanaopita raia wema wanawasaidia, wanatupa pesa kwenye viroba kwa kuona barabara imeathirika. Wamekwangua barabara, lakini kama unavyoona barabara inatitia. Kuna magari makubwa ya zile wanaita mende ambazo zinabeba vifusi, zinakwenda huko zinapeleka. Daraja hili ni bovu, hili daraja ni hatarishi. Tunashukuru sana nyie mlokuja hapa. Rog nini si ndio hivyo, mtusaidie, mtutangazie, tumechoka kuona hii barabara ni hatarishi.
Asante sana.
Tumechoka kama tumechoka. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kama kweli unatusikiliza wananchi wako, tunaomba barabara itengenezwe na itiwe rami, tuenjoy kama wanavyoenjoy watu wengine. Na sisi pia tuna haki ya kuongea, tunateseka na hii barabara. Namna hii inakuwa matope, naishi vipi katika hii nchi? Tuwe na haki, tunataka haki itendeke pande zote. Hii barabara tunaomba tujengee daraja la kueleweka ambalo watapita watu na watu wakubwa wanaishi huu mtaa. Kwa nini daraja halitengenezwi kwa usahihi? Tunaomba tusaidiwe. Mheshimiwa Rais, popote unapotusikia, kero yetu ni hiyo, tumekerekwa na hili daraja, ni mwaka mwingi limeathirika kiasi hiki.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mr. Frederick Mwaipopo, ni mkazi wa ile eneo. Hapa jirani kama unavyoona tu ni jirani kwa Mheshimiwa Gondwe, hapa juu ni jirani kabisa. Sasa cha kusikitisha, ndugu mwandishi, kwanza tunashukuru walau kwa kututembelea. Hii kero hasa tuseme inasababishwa na viongozi wetu, especially Mheshimiwa diwani ambaye kwa kiasi kikubwa sisi tuna group, wakazi wa huku tuna group hapa, ningekuonyesha, na tumekuwa tukimpigia kelele sana. Hivi nikikwambia nina conversation kwenye group yetu, wananchi wamepiga kelele sana kuanzia wiki iliyopita na kumweleza Mheshimiwa diwani, hapa sasa hivi hatuwezi kupishana. Huyu mkandarasi alifika na angeweza kumaliza hii kazi kwa wakati, lakini kama unavyoona hatuelewi nini kinachoendelea. Kumekuwa na mambo ambayo hayaeleweki hasa kwa viongozi wetu, especially sisi tunataka tuzungumze kiwalali kabisa Mheshimiwa diwani, kwa sababu tunapiga kelele, tunamueleza. Na ningetamani baada ya hii kama utapata muda ni kuonyesha kero nyingine kubwa sana Ambayo sasa hata watoto wa shule hawawezi kuvuka. School bus ninavyokuambia, kama utapata muda na utapenda, tusogee mbele kidogo nikuonyeshe. As long as mmefika. Ukiachana na hii ambayo walau tunaweza kupita, iko nyingine kubwa zaidi hapo mbele, watoto wa shule hawawezi kupita, wamama hawapiti, vijana wetu wa kuagiza kwenda madukani hawapiti. Kwa hiyo kwa kifupi tungeweza kuwaombeni mtufikishie, labda pengine viongozi wakiona hii walau kwenye mitandao na nini watatusaidia, lakini kusema ukweli kero kubwa hii inasababishwa na viongozi wetu.
Kwa jina naitwa Saidi Sefu Bakari, ni mkazi wa Tatedo. Bwana, kero yangu kubwa ni kuhusu barabara yetu hii hapa. Barabara yetu kama unavyoiona hivi imebomoka bomoka, na kadri siku tunavyokwenda, majuzi tu kuna mdada akitaka kutumbukia hapa na gari yake ya ali hapa. Tukamstiri hapa, tukamwambia dada, unaendesha gari hapo, angalie mbele, unapaona hapo? Gari Mwenyezi Mungu alivyonijalia gari inapita tu na hapa panakatika. Kwa hiyo sasa mheshimiwa diwani tunaye hapa pa karibu, amehama kwake, anaishi Goba. Kwake yani kuna mashimo mimi yani kana kwamba mimi nikiingia chini pale nikinyosha mikono juu sionekani. Kahama pale kwa sababu hana pa kupitishia gari. Kwa sababu kila siku tuna yani hapo, yani hii 9 10 hapo ni Mwembeni, watoto wanaenda kusoma shule ya Ndumbwi hapo. Umeona? Tumepewa ofa pale ya daraja litengenezwe, lakini mwisho wa siku hapajatengenezwa daraja. Daraja lenyewe tumeshangaa tu, tunaona vijiko vinabebwa hapa vinarudishwa serikalini. Daraja liko kama lilivyo, hakuna anayevuka, hakuna nini. Wakati wanajua yani diwani tena yuko kinywani kabisa na huo mto. Ni mto mkubwa na ni barabara kubwa hii inatotokea Afrikana unaenda Makonde, na inatusaidia sana sisi raia wa pande hizi huku Mwembeni, Tatedo. Lakini mheshimiwa diwani mpaka saizi tumemchagua wenyewe kwa mioyo mikunjufu, lakini anachotufanyia mpaka saizi hatuelewi ratiba zake ziko vipi na michakato yake iko vipi.
Sawa. Kwa majina naitwa David Joakimu Mkanza, ni bodaboda kwa Ulomi. Kero yetu kubwa ni hii barabara hii. Hii barabara imekuwa kero. Watoto wa shule hapa yani lazima asubuhi kukiwa kuna mvua tuwabebe. Na lingine huko Mwembeni wenzangu walishaongea. Nacho ni kivuko ambacho kinaunganisha barabara hii na nyingine ya Makonde. Hilo nalo ni tatizo. Kama viongozi ukweli wana moyo na sisi, maana tumewachagua sisi, waje waturekebishie barabara hii. Mimi sina mengi, ni hayo, asanteni.
Ndiyo. Hili swala kwa kweli ni tatizo kubwa na tunaliona kwa muda mrefu. Wanachimba hawaweki vifusi, yaani inabaki ni kuchimba tu. Sasa kama hivi daraja linaondoka, kuna watoto wa shule wanapita, magari ya shule yanapita, na tuna wakubwa wanakaa huku, ni wakubwa kabisa serikalini. Sijui ni kwa nini hawatusaidii hili swala, na ni swala ambalo ni kimiundombinu kiserikali lipo sawa kabisa. Ni swala kuongea tu na kubageni, wanafanyaje hili daraja. Kwa hiyo cha msingi tunaomba tu serikali yetu tukufu itusaidie hili swala, daraja liweze kukaa sawa, basi watu wapite. Hii barabara ni kubwa, wanakaa viongozi wakubwa huko juu. Kwa hiyo sasa tunaomba msaada wa hili swala, na ni ajira pia kwa vijana wetu. Kama mimi mwenyewe ni kijana sio mzee, lakini sasa bado kuna bodaboda, kuna bajaji wanategemea barabara kupata vipato. Hii barabara wanafunzi wanapita, viongozi wanaenda makazini kupitia hii barabara. Sasa sijui na wao viongozi wanafanya nini hili swala hawalioni, na tunashindwa kuelewa na tumewachagua. Mimi nafikiria kipindi kijacho nitagombea udiwani.
Asante, asante.
Asante sana.
Kwenye daraja hii sio kwamba tu kwamba linaweza kukatika, lakini pia kuna athari kubwa, litakatika muda gani? Linaweza kukatika au likaachia endapo kuna magari, kuna watu wako ndani ya gari, kuna watoto wa shule ambao wanatoka mashuleni wako ndani ya magari. Linaweza likakatika na likasababisha madhara makubwa sana kwa watoto wetu, kwa watu mbalimbali wanaoenda kazini warudi makazini. Kwa hiyo kupitia hii jicho la serikali, kama sisi ambao tunaweza tukaisaidia serikali kuangazia sehemu mbalimbali ambazo ni kero kubwa sana kwa wananchi, basi tunaiomba na tunachokiamini kwamba mtaweza kutusaidia au mtaweza kuwasaidia wananchi kuitengeneza hii sehemu ambayo imekuwa ni kero. Wenyewe wameweza kupaita ni sehemu ya hatari, kwa sababu ina hatari kubwa sana, sehemu ni ndogo na kila siku daraja linazidi kumeguka. Ukiangalia shimo ni refu sana, na kama gari likikosea ina maana hakuna usalama kama litaingia humo ndani. Basi mimi ni Meda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahimu. Hii ni Jicho la Serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.